Huku tume ya uchaguzi nchini ikikamilisha zoezi la kuwaidhinisha wagombea wa viti mbalimbali vya uchaguzi, wanasiasa watatu waliotaka nafasi ya kuwania urais sasa wamepeleka lalama zao mahakamani. Wanasiasa hao Jimi Wanjigi, Ekuru Aukot na Reuben Kigame wanalalamika kuzuiliwa kwao wakidai IEBC ina upendeleo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Siku moja baada ya ombi la mgombea urais wa chama cha Safina Jimi Wanjigi la kuwania urais kukataliwa na tume ya uchaguzi, mwanasiasa huyo amekashifu hatua ya IEBC.
Are you ready?
Wanjigi aliyefanya kikao cha pamoja na waliotaka tikiti ya urais Ekuru Aukot na Reuben Kigame alisema kesi itawekwa kwenye meza ya sheria.
We are going to fight this to the end. I promise you a legal battle never seen in this side of the tropics. We will fight all the way, and I will use all my legal acumen. I will go to all the courts. I will quote all the laws. I will produce all documents from IEBC itself.
We are speaking to the 48% that is undecided in this nation about what is being presented as the decision of 2022, August 9th. And we want to assure those Kenyans and many others, we believe we are the majority, that your voices are going to be heard.
Yes.
And you shall be on the ballot.
Kwa upande wake, Kigame ambaye tayari ameelekea mahakamani alidai kubaguliwa na IEBC licha yake kuwasilisha stakabadhi zilizohitajika kwa wakati uliofaa.
He says that I understand your case, but my hands are tied. I would like to know who is tying Chebukati's hands. Which law is tying Chebukati's hand, if it's a law?
I'm going to make a case against each and every of those commissioners, because people cannot make decisions that are injurious to a country, to people, and then hide behind an institution called IEBC.
Watatu hao wakidai IEBC ina upendeleo. Kwa sasa azma yao ya kuwania urais itasalia mikononi mwa mahakama, kwani IEBC tayari imewaidhinisha wagombea wanne pekee kwenye kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta.
Asante.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.